Chini ikanyagayo na hayo mawingu, hakuna hata unyasi usiokukuza, na upepo wavumisha au kutuliza. Nami kwa mkono wako naongozwa sawa, nipato nikusifupo kukuomba ni dawa. Umenizingira nyuma na mbele baraka, maarifa ya ajabu yanishinda mimi.
Ujasiri wangu natembea na Yesu, nikiongoza maishani. Safari japokuwa kwangu, nisimame niendelee mbele. Ujasiri wangu natembea na Yesu, nikiongoza maishani. Safari japokuwa kwangu, nisimame niendelee mbele. Namtambulisha Yesu kwako ewe rafiki, chaguo bora kwenye maisha haya. Wengine wanaweza kukutoroka, yeye atakuwa karibu na wewe. Kwenye changamoto, kwenye magumu, yeye atakuwa karibu. Namtambulisha Yesu kwako ewe rafiki, chaguo bora kwenye maisha haya. Wengine wanaweza kukutoroka, yeye atakuwa karibu na wewe. Kwenye changamoto, kwenye magumu, yeye atakuwa karibu. Mimi nilipokuwa mtumwa wa dhambi, aliokoa akanipa tumaini. Yesu kanipa nikafunguliwa, mimi sasa ni kiumbe huru. Mimi nilipokuwa mtumwa wa dhambi, aliokoa akanipa tumaini. Yesu kanipa nikafunguliwa, mimi sasa ni kiumbe huru. Namtambulisha Yesu kwako ewe rafiki, chaguo bora kwenye maisha haya. Wengine wanaweza kukutoroka, yeye atakuwa karibu na wewe. Kwenye changamoto, kwenye magumu, yeye atakuwa karibu. Namtambulisha Yesu kwako ewe rafiki, chaguo bora kwenye maisha haya. Wengine wanaweza kukutoroka, yeye atakuwa karibu na wewe. Kwenye changamoto, kwenye magumu, yeye atakuwa karibu. Namtambulisha Yesu kwako ewe rafiki, chaguo bora kwenye maisha haya. Wengine wanaweza kukutoroka, yeye atakuwa karibu na wewe. Kwenye changamoto, kwenye magumu.
Kwako ewe rafiki, chaguo bora kwenye maisha haya. Wengine wanaweza kukutoroka, yeye atakuwa karibu nawe, karibu nawe. Kwenye changamoto, kwenye magumu, yeye atakuwa karibu.
Maadui wa shetani, hamjambo? Hamjambo tena. Saa tunaomba tusimame tukaribishe mhudumu wa masaa haya. Tuamini na tuombe. Mtakatifu Mungu wetu anayeketi juu mbinguni, tunasema ni asante Mungu wetu, ni kwa sababu ya masaa mengine mazuri tunakuja mbele zako. Umeweza kuwa pamoja nasi katika kipindi iliyopita. Baba mbingu, tunaingia katika kipindi kingine, tunaomba Roho yako Mtakatifu akaweze kuwa pamoja nasi, akaweze kuwa mwalimu na kiongozi Baba mbingu, ili mtumishi wako anapokuja kusimama mbele, Baba rehema, kutufundisha maneno mazuri yatokaye kwako, na kuomba Mungu wetu wa mbingu tupatie utulivu itokaye kwako Baba mbinguni, na yeyote atakayeenda kunena katika jioni hii, Mungu wetu wa mbingu ikatuandae, na Yesu utakaporudi utukute sote tukuwa tumeandalika kukula kurudi kwa mara ya pili. Baba wa mbingu, utusamee makosa yetu tuliyotenda kunena na kuwaza, tusamee, ututakaze tukaweze kufaa na kustahili machoni pako. Baba wa mbingu, hata mtumishi wako anaposimama mtumie kama chombo, ili chochote anayeenda kunena Mungu wetu wa mbingu ikapate kutoka kwako, na zaidi ya yote iandae wengi kwa ajili ya kurudi kwako. Asante Baba wa mbingu kwa kutakuwa pamoja nasi kuanzia sasa na hata mwisho. Ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini.
Na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Habari za jioni. Nawakaribisha tena katika kipindi cha Stewardship, nikitumai na kutaraji ya kwamba kila mmoja uko tayari kwa ajili ya kipindi hiki. Ila kabla ya kuanza fundisho la jioni ya leo, ningependa kuweza kumwita mtumishi wa Mungu, mchungaji mkuu, anaitwa mnenaji mkuu. Nakaribisha mnenaji mkuu kuja hapa kwa ajili ya kukabidhi chombo hiki mbele za Mungu. Naona mahubiri ya leo Pastor uliohubiri yameshika vizuri. Kuna mtu amesema nikibarikiwa na bariki mpaka nyumba ya nani? Ya Mungu. Kuna kifaa hapa cha kuweza kutumika kwa ajili ya kufunika meza hii, na ninaomba deacon utalipokea, alafu deaconess utatutandikia hapa. Yuko wapi deaconess? Mtumishi, kuna kitambaa kimeletwa kizuri sana na kinataka kutumika kwa ajili ya meza hii. Deacon na deaconess mko wapi? Deaconess wewe ndio utakitandika, lakini deacon ako wapi asaidiane na hawa? Mpokee wote kwa sababu ni idara moja. Deaconess, asante sana kwa sababu mmekuja. Nampa kipaza sauti. Deacon yuko wapi? Kabla sijampa kipaza sauti mnenaji. Haya, hawa atapokea kwa niaba yake. Pastor, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kushuhudia matendo makuu ya Mungu na jinsi watu wa Mungu wanavyobarikiwa na jinsi ambavyo wameamua kudhihirisha jinsi ambavyo Bwana amewatendea, nao pia wameamua kubariki kazi ya Mungu. Sasa mashemasi nitawakabidhi sasa. This time around nataka mkitandike hapo tukione, alafu ndio tukifanyie maombi. Kwa hiyo watakapokuwa wanatandika hapo, ni waalike wazee wa kanisa na ya wazee wa kanisa. Wazee wa kanisa hili waje. Wazee wa kanisa. Mnaweza mkatandika juu ya hilo kwa hicho tu. Sawa basi. Kama ameshaondoa it's okay. Haya. Elders.
Hallelujah. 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 Tumsifu. Wazee tupige magoti sasa, tukiwa tumezunguka hapa. Baba mfalme wa mbingu na nchi, kwako vilitoka vyote na kwako vyote vinarudi. Kwa hiyo Baba, leo sisi makuhani kwa mara nyingine tena, tumishi wako au watumishi wako waliofanya jambo hili na kisha wakalileta madhabahuni mwako wakisema hii ni sadaka yetu kwa Bwana, ili kupendezesha madhabahu, ili kupatukuza madhabahuni, basi wao pia wakatukuzwe na kuheshimiwa. Wafunike nao pia kama ambavyo Mungu wamekupamba, nao pia wapambwe. Wafunikwe katika kazi zao na biashara na chochote kile wanachotia mkono kufanya kifunikwe na utukufu wako. Heshima hii ambayo Mungu wamekupa katika hekalu lako, na wewe pia upate kuwaheshimu. Asante Bwana, wape afya, wape uzima, wape baraka, wape furaha siku zote za maisha yao. Na Mungu utawaongezea katika ghala zao na katika akaunti zao, na chochote wanachokifanya cha kipato kikaongezewe. Tumewabariki na kuwabariki katika jina la Yesu, amen. Asanteni, abarikiwe sana aliyefanya kazi hii.
Asanti sana. Imewekwa wakfu. Kwa hivyo kama ilivyo desturi, hiyo ni chombo cha Mungu na hakipaswi kuazimwa labda kwenda kufunika sherehe kule nje. Tunarudi upande wa pili ambapo tunaingia katika kipindi chetu cha stewardship. So natumai mafundi wangu wa mitambo mtatayarisha sehemu hiyo, alafu tutaweza kushirikiana pamoja na kundi lote. Kwa hivyo leo ikiwa tunaelekea tamati, tutaangalia katika stewardship, tutaangalia handling debts, kushughulikia nini? Madeni. Lakini kabla ya kuweza kushughulikia madeni, ningependa tu kuwakumbusha ya kwamba jana tuliangalia kitu kinaitwa self reliance, ambapo tuliona ni vizuri kuhama kutoka kwa kutegemea misaada na kupewa pewa vitu ili tuingie kwa kujitegemea wenyewe. Na nikasema kwa kimombo, you migrate from dependence up to independent. Na kuna dada mmoja ambaye alikuwa ameuliza swali na mchungaji alimjibu vizuri sana. Na kuongezea tu kile mchungaji alijibu, nitasoma kitabu cha Yohana wa tatu, barua ya Yohana tatu, barua ya tatu ya Yohana sura yake ya kwanza ya 6, third letter of John chapter 1 verse 6 inasema hivi: waliokushuhudia upendo wako mbele ya kanisa, utafanya vizuri ukiwasafirisha kama ipasavyo kwa Mungu. So mhudumu akija, kama vile dada alikuwa ameuliza, ashughulikiwe. Sitaki kuongeza chumvi nyingi, mchungaji alikuwa amemaliza wakati wa mahubiri. Washughulikiwe, wapandishwe gari, hata kama ni kuzawadiwa wazawadiwe. Kwa nini? Wakorintho wa kwanza 9:7 mpaka 14 inaeleza vile mchungaji alikuwa amesema, na sina haja ya kurudia. Baada ya kujibu hilo, tunaenda moja kwa moja ya kwamba jana tulijifundisha kuwa self-reliant. Nikimalizia tu ya jana, labda kwa wale ambao hawakuja, nitagusia maneno machache ili tuangalie jambo la madeni. Jambo la kwanza, usiishi zaidi ya 60% ya mapato yako. Don't live more than 60% of your income. Hakikisha una minimize. Unapopata mshahara, hakikisha usitumie zaidi ya 60%. Kumaanisha nini? Lazima uwekeze nyingine kwenye biashara ama kwenye miradi ya kuleta pesa ama kuweza kuhifadhi Kutunza ili uweze kukusanya yawe mengi, ufanye mradi mkubwa. Jambo lingine, pay your bills in cash. Wacha kufanya madeni. Nasisitiza pia, wacha kuchukua madeni, enda ulipe in cash. Ukianza kurundika madeni utaanza kuhepa. Kama ni duka, kama hata ni mwenzako kanisani ana bidhaa za kuuza, tafadhali mlipe in cash. Uepuke madeni kwa sababu hautajitegemea tena, bali utakuwa ukikimbia, hata utaanza kumtoroka. Don't allow leakages or running water. Kama ni taps umetumia, hakikisha umefunga, maana hayo maji yakidondoka polepole, mwishowe yatakuwa yamejaza lita, yamejaza lita 10, yamejaza lita 100. Jambo lingine, tumia energy savers. Jaribu kusave electricity wakati utumii, uzime mataa. Jambo lingine, zima vifaa ambavyo huvitumii ukienda kulala, zima vifaa vya elektroniki uweze kuutilize zile tokens zako ambazo umeziweka. Jifundishe kutengeneza vitu nyumbani. Wacha kupeleka kila kitu sijui fundi fundi fundi. Hata kitu kidogo tu yenye ungerekebisha mwenyewe, jifundishe kurekebisha vitu vingine nyumbani. Wakati mwingine ni vizuri ununue vitu vilivyotumika lakini vizuri. Kama ni wale watu ambao wanapenda viatu ambavyo vimetumika, nenda angalia kwenye mitumba kiatu kizuri. Kama ni wale ambao wanapenda gari ambazo zimetumika, nenda anunua gari ambayo ni economical na sio expensive. Na naendelea kusema ya kwamba unaponunua gari hakikisha usinunue mkebe yenye itakuja kukusumbua. Nunua kitu ambacho kinatumika vizuri. Jifundishe pia, kama uko na plot ndogo hapa na uko na maji ya mfereji, lima mboga zako na tomato zako. Kama uko na ploti kubwa, fuga kuku zako pale na mayai yako, uwe ukiyauza. Ningetaraji hata saa hizi wakati tuna makambi kama haya, Wakristo tusinunue mayai. Kwa nini? Kwa sababu tuna washiriki wanaoishi kwenye ploti zao hapa Kitengela na hawajafuga kuku. Mpaka tukimbie twende tupate mwingine ambaye si Mwadventista amefuga kuku hapa hapa Rongai, na ndiye atatuuzia Wakristo mayai ya kumakambi. Ni vizuri kuwa na kufuga hizo, na hata kama uko na ploti kubwa kidogo, fuga ng'ombe mmoja wa grade wenye maziwa ya kutosha, badala ya uwe ukinunua maziwa kila siku supermarket. Jifundishe kupika nyumbani, wacha kukimbia kimbia wanaume, mara kununua town, kula town, kula town. Vizuri tatu kula nyumbani, ina gharama ya chini na utaweza kuwa self reliant. Na pesa zenye ungeenda kuwaste pale unaweza kutumia kufanya miradi mikubwa mikubwa. Ishi kwa nyumba ambazo zina gharama ya chini. Ukiishi nyumba ya 10,000 na ni self contained, na mwingine aishi ya 100,000 na ni self contained, wote mtalala usingizi moja na mtaamka. Ishi nyumba yenye ni affordable. Hizi maloni kubwa kubwa ndio onekane unaishi nyumba kubwa haitakusaidia, ndio uweze kuwa self dependent. Uishi vizuri na ukuwe msafi. Jifundishe kuoga, uepukane na magonjwa mengine. Hii mambo ya passport epukana naye, inaleta gharama, unaanza kutuletea shida bure. Tunafikiria ni mapepo tunakuombea, kumbe wewe ndio hujaoga. Especially kina mama, mjifundishe kuosha kichwa kila siku. Hii mambo mnaezana na manywele hapa. Kitabu cha Ruth 3:3, lazima uoshe kinywele kila siku. Hii mambo ya kuongezea vitu kingine, alafu tunapata tu mnakaa hivi, naonaga mnakaa hivi alafu mnafanya fanya hivi. Alafu wengine wanafanya hivi. Magonjwa mengi ni ya kujiletea wewe mwenyewe. Ati unataka tusumbuke wachungaji, pastors, tunasumbuka tukiombea watu ati kuna kichwa hakikomi kuniuma kila siku. Ulioga kichwa mara ya mwisho lini? Nasema nini? Choose medium class for your children. Unapata mtoto anataka kuweka mtoto kubwa, mashule kubwa kubwa. Kuna shule ingine sijui inaitwa The Banda School, sijui iko wapi pale. Na mashule makubwa makubwa. Weka mtoto wako shule inayoaminika nzuri, saa zingine weka ya Kiadventista iliyo nzuri na inaweza kufikia. Na ukiona mtoto wako hawezi kuingia kwa academy kwa sababu pesa zako ni kidogo, usiseme nitachekwa kanisani, mweke kwa public school. Hakuna mtu atakucheka, lakini usiache mtoto nyumbani kwa sababu ulishindwa kumweka academy. Kitu kingine, kama unaona gharama inakusumbua kwa simu, tumia zile tunaita off peak, zile masaa ambazo ziko na minutes. Nunua minutes badala ya kufanya nini?
Mimi huongea na familia yangu, naongea mpaka na yule mtoto mdogo, aseme baba, aha, apige makelele yote aongee. Mpaka mwingine akaniuliza, kwani uko Safaricom, unafanya na Safaricom? Nikamwambia hapana. Mtu akinipigia na Airtel, sijui Orange, amenipigia na landline, nipate miss call, nampigia hapo hapo tu na Safaricom. Mwingine akaniuliza ni shida, ai, kwani uko na pesa mingi? Nikamwambia hapana, niliingia postpaid. Na niliingia ile zamani tulikuwa tunalipa 1000. Nikaingia postpaid. Takriban saa hizi karibu miaka ngapi 20 nikiwa kwa postpaid. Ingia kwa wale ambao wameingia postpaid, nunua minutes, buy minutes za mwezi, inakuwa cheaper na unatumia gharama. Angalia gharama ya kiasi gani unaweka kwa simu yako. Unasema sina ya kuleta makambi, na kuna mtu hapa kila siku anaweka shilingi 100 kwa simu. Shilingi 100 kwa siku 30 inakuwa ngapi? Alafu unaanza kusema ama uko na kabando hapo unisambazie, ama unisambazie internet, unifanyie tethering, hotspot. Ya nini? Ni kwa sababu hujajipanga. Saa zingine unatumia tu hizi simu na unatumia hata si lazima uingie kwa hiyo internet. Mimi nimejifundisha kitu kimoja, kama lazima niingie internet, itanizalishia pesa ngapi ama akili ngapi? Naenda internet kwa sababu ya vitu viwili, inizalishie ujuzi zaidi ama iniletee pesa. Hiyo ingine hakuna kuwaste. Sasa bundle nikishamaliza sasa kwenda kutafuta pesa ama kutafuta knowledge, ile bundle zitabaki, ndio nitaanza sasa kuingia social media. Observe laws of health, kula vizuri, wacha kula tu mitu ya maduka maduka, chupa chupa, sijui mikebe mikebe, wachana na hiyo. Kula vizuri na fanya exercise. Ni vizuri kufanya exercise. Juzi nimeenda mahali kwingine nikaambia mtu, nikawa naongelesha vijana, wamejaa vijana na wazazi walikuwa wameniita prayer days, ni secondary school. Nikawa naambia wasichana, msiniangalie, mbona mnanikodolea macho sana? Mimi sio boyfriend, mimi ni baba yenu. Wakaniangalia vizuri, wanaona ni kajamaa kakichomoka pale, tuende tuongee na hako, nituingize box. Nikamwambia shindwe kabisa, mimi ni baba yenu. Wakaniambia, nikasikia mmoja amesema, uongo. Nikawaambia tangu nimalize kidato cha 4, ilikuwa ni miaka 28 iliyopita. Akaniambia, ha? Nikamwambia kama ni miaka 28 iliyopita nikimaliza kidato cha 4. Sasa msiniangalie mimi nikamkafikiria mmepata boyfriend. Mwingine sasa akanifuata mzazi akaniambia, na mbona unaonekana mna mdogo? Kula vizuri, ishi mzuri, tegemea Mungu na ufanye exercise, utakuwa mdogo na utakuwa vizuri na utaishi bila magonjwa na utakuwa umepunguza gharama ya uponyaji. Ingia kwa medical cover. Wakristo kuanza kusema ati oh, nitategemea Mungu peke yake. Kama ni medical cover, ingia. Ukristo kuna pati yake, kuna pati ya maombi, na ninakuhakikishia kuna maombi hata inatibu magonjwa mengi hata ya kansa na ukimwi. Lakini mahali unastahili kuingia medical cover, ingia. Wacha kukaa kama dini nyingine iko Ukambani inaitwa Kavonocha, sijui kitu kama hicho, si ndio? Ati hawaendi hospitalini, ama ile ya Mackenzie, ati tunaomba tukifunga hatukuli na hatuendi hospitali mpaka mkufe. Ingia insurance cover upunguze maisha yako, matibabu yako. Ingiza familia yako katika kuchapa kazi. Watoto wa kufanya kuregea regea, shule zimefungwa, fundisha mtoto kuchapa kazi, kudeki nyumba, kufanya kazi. Kama uko na duka, peleka mtoto wako ajue unapata vipi pesa. Mtoto wangu alikuwa ananiambia, nikimwambia sina pesa, ananiambia baba, finya tu kwa simu iko kwa M-Pesa. Nikawapatia kila mtu kazi, nikapatia mwingine miwa anasimamia, mwingine asimamie matunda za avocado niko nazo za kutosha. Mtu akikuja naambia hiyo ni ya fulani, enda kuta fulani. Anawapeleka anauza. Wakaanza kujua kumbe pesa zinatoka hapa. Nasema nini? Endeleza masomo. Hata kama ni mtu mzima, endeleza masomo, panda cheo kazini. Wacha kusema nimefika. Unajua Wakristo hatutaki kusoma sana. Soma, enda shule, panda cheo, panda na tukue juu. Maana Mungu anataka tukue juu. Jambo lingine, kila kitu unachofanya kuwa na budget. Alafu sasa niingie handling debts. Kuna kitu kinatusumbua sana Wakristo, inaitwa madeni. Na hii madeni nitaongea tu kwa haraka haraka, utakuwa ukisoma, wale wanafuatilia hapo kwenye ukuta msome hapo haraka haraka. Ukikuwa Mkristo na ukope, ukopaji haitatoroka kwa Ukristo. Na utasema Baba, ninaomba hii deni ninadaiwa idisappear kwa jina la Yesu. Ukimaliza kusema amen, unasikia fungua.
Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake ya 4 aya ya kwanza mpaka 7, kuna mama moja alikuwa ni mke wa pasta. Hata wachungaji sisi tusikope. Alikopa akakufa kwa ghafla kabla hajalipa. Mwenye ule akasema okay, mazishi imeisha, akakuja, pesa zangu kama hakuna watoto ninawauza. Ikabidi akimbilie mtu wa Mungu amfanyie msaada. Usingoje miujiza zingine uokolewe, ni vizuri ushughulikie kitu kinaitwa deni. Na deni ni chains. Inakuja polepole ikikushika ikikushika, mwishowe unagundua umeenda mbali. Na inaanzaga tu polepole, unaanzaga tu na kafuliza kadogo. Wakenya tuna kitu kinaitwa fuliza. Yaani kama uko na pesa kwenye simu na uko na shilingi 1000 na unahitaji 1500, inaweza kukuruhusu utoe mpaka 1500 ikudai hiyo 500, labda 600 juu yake pole pole. Tunaanza hapo, tuna madeni za kutosha. Unaenda unaambia mtu ama uko na ka 1000 hapo hivi. Yaani upendeze watu kwa sababu watu wameanza waambia leteni sadaka. Kwanza kesho nataka tulete sadaka. Kama kuna kitu, hata kama uko na wale nimesema wako na maplot na umefuga kuku, ama uko na gari unataka useme hii natoa kwa Mungu iuzwe, iwe sadaka yangu ya makambi, leteni. Tuko na kiwanja hapa tutaitumia. Leteni vitu vyote tulete kwa Mungu. Kama huna pesa na uko na in kind, lete kesho wewe. Nasema nini? Usije sasa ukasema kwa sababu watu wote wametoa na mimi sina kitu. Unaambia mwingine uko na kaelfu hapo nitakurudishia. Na unajua huna kitu cha kurudisha. Mnaanza kufuatana ile elfu yangu, brother, Bwana asifiwe, happy Sabbath. Mungu atanijalia nitakupatia. We muache kukopana hivyo. Kwa nini? Hii inakuwa ni mfungo. Ukiingia unaingia jela, unajiweka katika jela kubwa sana. Na unaposoma katika kitabu cha Proverbs 22 verse 7, the rich rule over the poor and the borrower is the servant of the lender. Yaani yule mtu ambaye anakopesha ni slave, ni nini? Ni mfungwa kwa yule ambaye anakukopesha. Nimegundua wanawake wengi hata kanisani, wengine wameenda mpaka Kenya Women, wameomba pesa. Wakisikia, unajua ni wajamaa wanatembea na pikipiki za Yamaha hapa kwetu nchini Kenya. Wakisikia tu brrr, anajua hiyo ni Yamaha. My friend, njia inakuwa njia zinakuwa nyembamba, anajaribu kutoroka. Nasema nini? Utakuwa mtumwa mpaka siku ile utalipa. So Wakristo, advice yetu ni aina gani? Kwa sababu inaweza kuzuia hata Ukristo wetu ukaenda chini. Unaanza kukosa kuja kanisa kwa sababu unadaiwa na mshiriki hapa kanisani, ama unaanza kukosa kuja kanisa kwa sababu umeenda kutafuta pesa. Hata ukiona wenye hawajakuja makambi haya, kuna wenye wameenda na madeni mengi sana, wameenda kutafuta nini wachungaji? Pesa. Kwa sababu ako na deni analipa kila wiki. Haya, unapata mwingine anaanza kusema hata sitalipa zaka, wacha nilipe hii deni imenisumbua, nitalipa zaka muda ujao. Anaambia Mungu, aki Mungu, unajua nimepata 1000 na nilikuwa nifanye marejesho leo ya shilingi 1000. Mungu utanisamee leo hii shilingi 100 sitakupa, wacha nilipe hii 1000. Nikikuja kulipa ingine nitalipa ya hiyo siku na nilipe tena na hii ya leo. Unaanza kumdanganya Mungu kwa sababu ya nini? Kukopa. Na Ukristo wako unaanza kwenda chini. Wakati mwingine hata unashindwa kutoa mahitaji kwa familia. Nimejifundisha kitu kimoja. Ninapokuwa kazini, baada ya kusomea mambo kidogo juu ya ushauri, nikawa naketi nasikiza watu. Unapata mtu anapiga simu. Utajua mwanaume kama anapiga simu kwa mke wake. Ni nini tena? Ujue huyo mwanaume ako na deni na huyo ni mke wake anaongelesha. Lakini ukianza kusikia niambie, ujue huyo ni rafiki na mwisho atamwambia uko na nini kwa simu hapo unitumie. Nasema nini? Salary is the drug given to an individual to forget his dreams. Mshahara kwa watu watoto tunaofanya kazi, mshahara ni dawa ya kulevya unaopewa ili usahau mipango yako. Kivipi? Wakristo lazima tujue ukuwe na kampango kako kakando kakutafuta fedha, lakini unapotegemea salary, nataka unionyeshe mtu mmoja tu, nikitoka hapo mtanionyesha mtu ambaye sio loan, Kwa mshahara ile anapewa kila tu mshahara mwisho wa mwezi, na ni bilionea. Mnionyeshe. A billionaire who became a billionaire by salary alone. So salary is the drug given to an individual to forget his or her own dreams. Unapoangalia mtindo wa kikazi, angalia sehemu hiyo. CEO anakaa juu, wafuate na nani? Supervisors na workers. CEO ni wengi, ni moja ama ni wachache? Na wafanyikazi, supervisors wanakuwa wengi kidogo, na wafanyikazi tuna fall sasa. Wafanyikazi ni wengi. Lakini inapokuja mshahara unapata inaenda upside down. Mmegundua kitu kama hicho? Yaani wakati tunafanya kazi, CEO ni wachache, supervisors wengi kidogo, wafanyikazi wengi wachache. Lakini inapokuja pesa, pesa CEO anapata karibu yote, supervisor finyu kidogo, wafanyikazi unapata kidogo, ndio usitoroke, ndio ujue kwamba ukikuja next month ndio upate pia ingine, ndio usitoroke kazi. And that's why CEOs wanakaa wanahama kampuni kwa kampuni. Lakini wewe mfanyikazi unavumilia hapo. Na unapopata sasa salary yako, kwa sababu haitoshi, unakuja unaanza fanya hivi. Unapata salary, unaweka, tunaenda clockwise, eh? Tunaenda mkono wa kulia hivi, tukiteremka turudi hivi. Hiyo ndio clockwise. So tunaanza salary. Ukipata salary yako unaanza na mahitaji ya msingi ambayo ni basic needs, kisha unaingia sasa, baada ya hiyo unaingia mahitaji ya familia. Baada ya hiyo unakuwa broke. Salary imeisha. Unaanza kuingia madeni ikusaidie ukufikisha the next salary. Ukichukua madeni hivyo, ukikuja mwezi ujao unakuja nini? Salary inaingia, umeipangia basic needs, family needs, na unakuwa broke haraka, madeni yanakuwa mengi. Sasa unaingia nini? Unaanza kuishi sasa kabisa madeni. Kasalary kakiingia, madeni yamekuwa mengi, una basic needs, familia unawatumia pesa kidogo, unaambia we, mbona mnaharibu pesa hivi hivi? Nawatumia kila siku. Mjizuie na hiyo kidogo. Utilize that small one. Alafu unakuwa broke, unaanza madeni. Lakini tunachohitaji ni nini? Ili kukamilisha hii sako na kutoa madeni, unahitaji hivi. Kwanza, ukipata salary, toa tithe and offerings. Hiyo ndio namba moja, kabla haijaingia basic needs. Alafu ingia basic needs, alafu family needs, alafu unaingia saving. Ukiweka hiyo mtiririko inafuata vizuri. Outcome yake ni nini? Outcome yake inakuwa sasa ukipata salary, unafanyia Mungu kazi, inaingia basic needs zako na family, na investment inaanza kukuzalia pesa za kukutosha mpaka unaingia next. Lakini ukishangaa watu wengi wamefungwa na jambo hili la madeni. Utajuaje uko kwenye madeni? Nataka kuharakisha usome hizo vitu hapo haraka haraka muda unapoisha. Living in borrowing after paying in cash. Umekopesha vitu kwa duka, siku ile unaenda kulipa, unamlipa, unaambia, kuna deni nyingine, angalia kwa vitabu yote, umemaliza, si unikopeshe sukari kilo 2 hapo. Kama uko na hiyo tabia ujue wewe uko na shida ya madeni. Jambo la pili, unapoanza kuchelewa kulipa vitu, unachelewa kulipa nyumba, unachelewa kulipa vitu vingine kama stima na maji, ama unachelewa kulipa fees, ujue uko na shida ya madeni. Jambo lingine, unapokosa kulipa tithe ama offerings ama kulipa sadaka ya makambi ama kukosa kusave, uko kwa hatari ya kuwa uwe ni mfungwa wa madeni. Jambo lingine, unapokosa kulipa mpaka tax za serikali na kulipa rent, unapoangalia kwamba hujui kutumia pesa, unanunua tu vitu ovyo ovyo, ujue uko na mashida. Tutaepukaje jambo hili? Jambo la kwanza, decide now to be free. Kitu cha kwanza ni kuamua ya kwamba nataka kuamua kuondokana na madeni. Ukuwe self discipline. Na kitu cha pili, badilisha mtazamo wa akili yako. Jambo la pili, anza kwa kumlipa Mungu kwanza. Na uwe na hakika kila mwezi unajilipa. Lipa Mungu, jilipe, na yanayobaki fanya saving. Jambo lingine la tatu, anza kwa kuandika chini. Usifikirie ati utashika yote. Andika chini madeni yako yote, kwamba nadaiwa na Equity, nadaiwa na Tala, nadaiwa na Fuliza, nadaiwa na, andika zote. Ukishaandika, chukua steps. Na unachukua steps kwa mtiririko. Jambo lingine la nne, minimize usage to enable you pay debts. Kama unataka kuanza sasa kulipa na umeandika steps kwamba nitalipa hivi na hivi, Anza kupunguza matumizi nyumbani. Vitu kama gani? Nataka uangalie vitu kama ile vitu hautumii. Uko na simu mbili smartphone za nini zote? Uza moja, punguza deni. Kwani hata ukiongea na simu moja si utajulikana tu uko na simu, hata ukitumia kabambe. Anza kuangalia needs zako, punguza needs zenye unatumia. Anza kununua vitu vyako, nenda soko. Wacha hiyo unakatakatua kidogo, enda soko nunua in wholesale. Avoid impulse buying. Hii mambo ya kutembea na pesa na kununua kila kitu yenye inakuja mbele zako, achana naye. Taarifa si lazima uanze kulipia zile za kulipia, enda free to air. Chukua ile decoder ya free to air. Wacha, si lazima uende Zuku na DStv ama GoTV ama Star Times. Badala ya kununulia watu lunch huko nje, wapeleke nyumbani, share that food you have in the house, kupunguza gharama. Nasema kupunguza gharama. Punguza gharama za internet na za kupiga piga simu. Si hata upigiwe siku moja usikie utamu wa kupigiwa. Ile mane pesa yenye imebaki baada ya kupunguza mahitaji, save. Unapopata bonus kwa ama dividends katika shares, kwa wale ambao wako na shares, save. Usianze kusema hiyo ndio naenda kununua iPhone. Badilisha lifestyle. Badilisha lifestyle, anza kuishi na vizuri. Hata ukiongeza masomo ndio uongeze pesa ulipe madeni. Na ikibidi tafuta kazi inayolipa vizuri. Tulikuwa jambo la tano, plan ways to repayment of your debts. Anza na ile kidogo yenye nakusumbua sumbua sana. Anza na ile ndogo ndogo, ukilipa ukilipa. Na unapofanya hivyo, hakikisha umelipa kwa muda ulio mfupi. Na unapolipa usiongeze deni lingine. Na jambo lingine pia, hakikisha umeambia wadeni wako kwamba kuna kitu ninashughulikia, nilipe kwanza, nitakulipa, ili wadeni wako wajue mimi ndio next ninalipwa, na wajue ya kwamba utawalipa kivipi na wakati gani, na ufuate huyo mtiririko. Na ya mwisho uweze kumtumainia Mungu kwa kila jambo. Unaomba na kuambia Mungu akusaidie. Ama kwa kifupi, Mungu anataka tuepukane na madeni na tuishi. Kama kuna deni tunastahili kudaiwa, ni deni ya kupendana ama deni ya upendo. Na lazima ukuwe na kitu kinaitwa financial discipline. Ili uwe financial discipline, live by your income. Ishi kwa mshahara wako yenye unakutosha, usiishi zaidi ya mshahara wako. Jambo lingine, remember the next month before you take a loan. Kama unasema nitakuwa nikikatwa na loan, utalipa na nini mwezi ujao na utakula nini mwezi ujao na loan umetumia? Jambo lingine, opt to saving instead of taking a loan. Badala ya kuchukua loan, hiyo pesa yenye ungekatwa kila mwezi, kuwa na discipline, usave hiyo ili utumie badala ya kuchukua loan. Alafu avoid emergencies. Wewe si Red Cross, wewe si Yesu. Emergencies, kila kitu kimetokea, wewe unataka kugharimia. Alafu jambo la mwisho, learn to enjoy without owning. Enjoy kila kitu. Unakuja hapa unakuta vitu ni vizuri, enjoy, waachana naye. Usienda kujifananisha na kulipia kwingineko. Mungu aweze kutubariki unapojiondoa kwa ugonjwa huu wa madeni. Bwana wabariki sana. Tunaomba. Mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, swala la madeni limekithiri maishani mwetu, hata Ukristo wetu unaanza kutiuliwa shaka kwa sababu ya shida ya madeni. Tusaidie Baba, tuondokane na madeni na kufuata mafundisho tuliyofundishwa, ili kwamba Baba tuweze kujitegemea, tusitegemee wengine na kukopakopa, ila kwamba kama neno lako linavyosema ya kwamba Wakristo ni wenye kukopesha, hatutakopesha bali tutakopesha wengine. Tusaidie tuondokane na madeni, bali kwenye kubariki wengine. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Na mbarikiwe.
Bwana akujibu siku ya dhiki, jina lake Mungu lihimidiwe. Bwana akujibu siku ya dhiki, jina lake Mungu lihimidiwe. Akupeleke msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza tokea Sayuni. Azikumbuke sadaka zote na kuzitakabali dhabihu, na akakujalie kwa haja ya moyo wako. Akupeleke msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza tokea Sayuni. Azikumbuke sadaka zote na kuzitakabali dhabihu, na akakujalie kwa haja ya moyo wako. Hawa wataja magari na farasi, sisi tutalitaja jina la Bwana. Hawa wataja magari na farasi, sisi tutalitaja jina la Bwana. Akupeleke msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza tokea Sayuni. Azikumbuke sadaka zote na kuzitakabali dhabihu, na akakujalie kwa haja ya moyo wako. Akupeleke msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza tokea Sayuni. Azikumbuke sadaka zote na kuzitakabali dhabihu, na akakujalie kwa haja ya moyo wako. Akupeleke msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza tokea Sayuni. Azikumbuke sadaka zote na kuzitakabali dhabihu, na akakujalie kwa haja ya moyo wako. Akupeleke msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza tokea Sayuni. Azikumbuke sadaka zote na kuzitakabali dhabihu, na akakujalie kwa haja ya moyo wako.